Hospitali hiyo wamesema kuwa baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakitumika kuharibia jina hospitali hiyo. Mwenyekiti wa bodi ya hospitali hiyo Dorcas Kemunto na afisa mkuu mtendaji wa Mama Lucy Martin Wafula wamesisitiza umuhimu wa kuungana kuhakikisha kuwa hospitali hiyo inatoa huduma bora.
I would like to address matters of information that is not accurate to the public. And one of those is that Mama Lucy Kibaki Hospital has been accused of detaining patients unnecessarily, and particularly patients that are mothers that have delivered babies. Now, I would like to categorically say that as a chair of the board, flanked by our board members and our chief executive officer, there is no patient that has been detained at Mama Lucy Kibaki Hospital that is a mother that has delivered or has a baby.
Wacha wanasiasa wajue hii hospitali ya Mama Lucy kwa kila siku inaingia wagonjwa kama 3,000. Wakati mwanasiasa anapiga siasa ama anaanza kuongea maneno ya Mama Lucy, anaweka uovu ama uoga kwa akili ya mwananchi wa kawaida.
Tuendelee kupatiana ujumbe na kupasha Wakenya kwamba kwa sasa mambo yako shwari, angalau tumeongeza idadi ya madaktari bingwa. Jana tumepokea madaktari watatu.